Jema zaidi baadaye, wekeza kwenye ubongo huu ambao bado ni ubongo fresh. Tunaamini hawa wanafunzi ni ubongo fresh, kila wanachokipata wanaenda kukitendea, na hivyo baadaye tutakuja kupata taifa bora zaidi linaloweza kuwaza, lakini kutumia benki kama ambavyo NBC mmesema. Tumepokea maagizo na ya shindano, tutawahamasisha wanafunzi, tutawapa mwongozo na tutafata kwenu kupata mwongozo zaidi, wapate kushindana na wapate hizo milioni 10. Hata sisi tumezitamani, kwa sababu ule wimbo alioimba ni wimbo unaoelimisha na tungetamani na Watanzania wausikie. Kwa hiyo tutampeleka studio, lakini tutatafuta namna tumpeleke kwenye kituo cha redio kimojawapo cha hapa Songea, na tutakapoona ataenda siku gani tutawaambia, na tutatamani iwe weekend. Kwa kaka mkuu utaenda studio kwa gharama za shule, lakini pia tutakwenda na wewe kwenye kituo cha redio kimojawapo cha hapa mjini, ili walau ule wimbo wausikie wa Tanzania baada ya kutoka studio. Studio oye! Kaka mkuu safi.
Juma basi nyamaza kulia, Juma oh Juma, kila nikimuona huzuni inanijia. Juma kwao alikuwa masikini, maisha yake yote yalikuwa ni duni, hajawahi kupaona mjini, yani maisha yake kakulia kijijini. Siku moja wazazi wake Juma wakasema, mwanetu sitwakutegemea tena, vile waongea kwa hisia, mpaka Juma mwenyewe akaanza kulia. Juma oh Juma, Juma tazama maisha yetu. Juma oh Juma, tutakusaidia mwanetu, tutakupeleka uende ukasome, tutakupambania huku na kule, ila ugumu wa maisha uelewe, hata siku tukikosa mwanetu usinune. Mara o ghafla binivu Juma na ukubwa wake, la kwanza akaanza mtaani, ndo anacheka tu huku akimguna, hawezi akatoboa. Ai. La kwanza akaanza Juma, akasoma vizuri Juma, akafanya mtihani kumaliza elimu ya msingi. Ikapita miezi mitatu, matokeo yakatoka, kilichochanganya watu, Juma kaongoza kimkoa. Mama yake alishangilia, baba yake alishangilia, wakauza matunda na mboga mboga kumwendeleza shule. Ile miaka 4 ya form 4 Juma kafanya vizuri, tena kwa mazuri matokeo, mpaka akafadhiliwa na serikali, akarudi nyumbani kwa baba na mama, wazazi wangu kwa elini, mimi nakwenda Dubai. Mama yake alilia, oh, inamuuma lo, akasema mwanangu, nenda ukawe makini. Naye baba yake na Juma akasema, mwana tusikia, chunga sana huko nako kwenda, usifanye balaa. Juma alipofika nchini Dubai, Juma akapokelewa ubalozini, Mungu naye akasaidia, Juma akafanya vizuri. Baada ya hapo kisanga majanga, Juma mbona analia? Na ukitaka jua kinachofuata, vesi ya pili sikia. Juma oh Juma, Juma basi nyamaza kulia. Juma oh Juma, kila nikimuona huzuni inanijia. Badala ya muda kupita akarejea Tanzania. Juma ni daktari kabobea kabisa, tayari kaajiriwa. Ana majumba mazuri Juma, magari mazuri Juma. Shida ilipoanza Juma kapata mchumba, yani kijana toka amerudi Dubai hajawahi kwenda hata kwao, kila kikicha na mwaga manoti ukweni kwao, huku nyumbani kisanga majanga, baba yake anaumwa. Kibaya zaidi hakuna msaada, kila kukicha nalia, na majirani wanauliza hivi Juma amekwenda wapi? Mama yake ndo anawaambia Juma yuko masomoni. Usichojua ni usiku wa giza jamani, wahenga ndo walisema jamani. Juma pamoja na mkewe wako jijini Dar. Habari za baba mzazi kuumwa Juma zikamfikia, oh.
Ila kisanga majanga vijana wanawake tunaoa. Juma kamwita mkewe akasema, mke wangu sikia, nataka kwenda nyumbani japo nikaone wazazi. Mke wake na Juma akasema, Juma unanitania oh, hao ni wazazi wako Juma, mie hawanihusu siwajui tena, usinichanganye akili utaniharibia mudi. Afu pia akasema, Juma chagua moja kati ya mawili, kama ni wazazi wako Juma, naomba tuachane. Juma kwa kuwa alimpenda mkewe akamkumbatia, akasema ukiniacha mwenyewe siwezi vumilia. Huku nyumbani kisanga majanga, baba ameaga dunia. Kinachoniuma na kunsikitisha, Juma nashangilia. Badala ya miezi miwili kupita, mama Juma ndo anahangaika. Mara vijana wawili wakafika wakamuonesha picha za mitandao. Mama Juma mwone mwanao ametajirika, mwanao alishikwa na mshangao na manung'uniko kibao, akabaki analia. Mama Juma akasema nipelekeni kwa mwanangu, afu kama ameoa nikamwone na mkwe wangu. Alipofika jijini Dar, na maanisha nyumbani kwake na Juma, yaliyojiri ni majanga. Mama Juma akapigwa na butwa. Asanteni. Thank you so much.